SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaongozwa na Rais Dr. Mwinyi inaendelea kuchukua jitihada mbalimbali za kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora ikiwemo sekta ya elimu. Hayo ameyasema Katibu wa Siasa na Uenezi Mkoa wa Kusini Unguja, Mohamed Andrea Jonas, katika sherehe ya mahafali ya kutimiza mwaka mmoja kwa skuli ya maandalizi ya Ashura, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa walimu Dunga, wilaya Kati Unguja. Amesema serikali inafanya kazi kubwa kuhakikisha watoto wanapatiwa elimu iliyo bora ili kutimiza malengo yao, huku ikitambua mchango mkubwa wa sekta binafsi katika kuimarisha maendeleo ya elimu.
Serikali ya Zanzibar ikiongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi inaendelea kuchukua jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo siku hadi siku. Wataalamu wanasema tunapozungumzia maendeleo ni ile positive changes from one state to another, yale mabadiliko yaliyokubalika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na maendeleo hayo tunayangalia kuanzia katika sekta ya elimu, tunayangalia katika sekta ya maji, tunayangalia katika sekta ya miundombinu ya barabara, tunaiangalia katika sekta ya nini? Katika sekta ya mawasiliano, tunaiangalia katika sekta ya afya na kadhalika. Maendeleo haya yanafanywa kwa hali kubwa, kwa uwezo mkubwa, kwa sababu tuna chama imara, tuna serikali imara. Ndiyo maana leo hii watoto wetu wanafurahi kwa sababu wanapata elimu sahihi kutokana na maendeleo ambayo yanafanywa na viongozi wetu.
Naye afisa mitaala kutoka Taasisi ya Elimu Zanzibar, Omari Msusa, ametoa pongezi kwa uongozi wa skuli hiyo kwa jitihada zao wanazozifanya kuhakikisha watoto wanapatiwa elimu bora, huku akiwataka walimu wajiunge na vituo vya TC ili kuweza kupatiwa huduma nzuri kupitia Wizara ya Elimu.
Skuli zote za private naomba sana waende kupata usajili rasmi wa mrajisi wa elimu, lakini pia niwaombe skuli za private waende kujiunga na vituo vyetu vya ualimu kama hapa TC ya Dunga, kwa sababu sisi watu wa mitaala tunatumia sana vituo vya TC kwa ajili ya kuweza kutoa huduma zetu za kielimu. Tunatoa mafunzo mbalimbali, tunapitia vituo vya walimu. Sasa skuli za private kama mtajiunga, mtafaidika na zile huduma ambazo zinatoka serikalini.
Akisoma risala ya wahitimu, mwanafunzi Nasria Halidi amesema lengo la kuanzishwa skuli hiyo ni kuwajengea uwezo watoto na maarifa ili wawe viongozi bora baadaye, huku wakishukuru Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kuwaletea mtaala mpya wa elimu, kuunganisha skuli za private na serikali kuwa kitu kimoja.
Malengo ya kuanzisha darasa hili, lengo kuu ni kuwapatia watoto elimu yenye tija ili kuwajengea watoto maarifa, ujuzi na maadili mema. Malengo mengine ni kusaidia serikali katika kutoa huduma bora kwa jamii, kuwasaidia vijana kiajira ili kukabiliana na changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.